Ndugu wananchi, tunafahamu kuwa tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2025 tunaenda kufungua shule zote kuanzia shule za msingi pamoja na shule za sekondari. Kama serikali tumejipanga kuhakikisha wanafunzi wote wanaoanza shule wanaanza kwa wakati. Naomba hapa nieleze majukumu ya kila mmoja wetu ili tuweze kuendeleza sifa nzuri na uboreshaji wa elimu yetu. Nikianza na kundi la wazazi au walezi, kila mzazi au mlezi ahakikishe mtoto wake anafika shuleni tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2025, siku ya kufungua shule. Lakini iwe ni shule ya awali, iwe ni shule ya darasa la kwanza na madarasa mengine yote ya shule za msingi, kila mtoto afike shuleni. Wale wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza wahakikishe wanaanza masomo na kufika shuleni tarehe hiyo ambayo tumeitaja. Ni wajibu wa wazazi kuhakikisha mtoto anakula chakula cha mchana. Sasa tunashauri chakula hiki kiendelee kuletwa shuleni badala ya kulia nyumbani ili kuondoa usumbufu kwa watoto wetu kwenda na kurudi, lakini pia kutokuwa na uhakika wa kupata chakula cha mchana. Lakini pia kila mzazi ahakikishe mtoto wake hakosi mahitaji. Lakini najua kuwa jambo hili limekuwa likipewa kidogo msamaha, hasa kupitia Mheshimiwa Rais, kuwa kama mzazi hajajiandaa kwa wakati, mtoto aje shule wakati mzazi anaendelea kukamilisha mahitaji ya mtoto wetu. Lakini kila mzazi ahakikishe pia analinda ulinzi na usalama, na kisha ulinzi na usalama wa mtoto wake, hasa wakati ambao mtoto anakuwa nyumbani. Kwa upande wa walimu, nitoe wito tuhakikishe maandalizi mazuri ya kupokea wanafunzi na vipindi viandaliwe ili kuanza mara moja. Wanafunzi wapokelewe bila vikwazo, tukitekeleza sera yetu ya elimu bila ada. Lakini nitoe heshima pia walimu, kusiwe na michango isiyofuata utaratibu. Kama kuna michango, tunajua ziko taratibu za kufuata ili iweze kuthibitishwa na kukubalika kwa ajili ya kuwashirikisha wazazi na walezi. Tuhakikishe kila mwalimu afuate utaratibu huo. Ulinzi na usalama na maadili ya watoto, tuendelee kusimamia walimu katika shule zetu kuhakikisha tunatengeneza Watanzania watakaoifaa nchi yetu kwa ajili ya miaka ijayo. Lakini niendelee kuwakumbusha walimu kukamilisha miradi ili iweze kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa upande wa jamii, niendelee kuwakumbusha kuwa ulinzi wa watoto wetu hawa ni wajibu wa kila mwananchi. Kila mtu asimame kwenye nafasi yake kuhakikisha watoto wetu wanatakiwa kusoma, basi wasipate vikazo vingine, hasa wale wanaokutana na wanafunzi aidha wanapoenda shule au wanaporudi shule, bodaboda, daladala, mabasi na wengine wote wanaohusika kwa namna moja au nyingine. Tuwajibike kwa ajili ya swala la ulinzi wa wanafunzi wetu. Kwa upande wa wafanyabiashara, niendelee kuwakumbusha, najua wazazi wengi sasa hivi wanaendelea kununua vifaa vya shule na mahitaji mbalimbali na uniform. Basi tufanye jambo hilo kama biashara inavyotaka, usitake kupata faida kubwa ya zaidi ya kile kilichokusudiwa. Tuwafanye wazazi wanunue bei ambazo ni halali ili waweze kutimiza wajibu huo kwa urahisi zaidi. Nafahamu kuwa tunao mkakati wa kuimarisha elimu ambao tuliuzindua rasmi mwaka jana, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa ndiye mgeni rasmi wa kuuzindua. Mkakati ule unao vipengele vyote ukijumlisha namna ambavyo tutahakikisha kila mwanafunzi anayetakiwa kuwa shuleni anakuwa shuleni. Na katika vitu ambavyo tunavifanya, moja, naona wiki yote hii tumekuwa tukifanya hamasa kupitia ofisi ya mkoa, ofisi za wakuu wa wilaya na maeneo mengine kuwakumbusha wananchi wajibu wao wa kufikisha watoto shuleni. Lakini ziko sheria ambazo tunazichukua na tunachukua hatua kwa wazazi ambao watoto wao hawatafika shuleni. Bahati nzuri iko sheria ya elimu ambayo inamwajibisha mzazi ambaye hatahakikisha mtoto wake kafika shuleni. Mwaka jana tulizisimamia vizuri sheria hizo zikaweza kupunguza sana utoro na watu wasiowajibika, na mwaka huu tunategemea kuendelea kupunguza zaidi tatizo hilo au kuliondoa kabisa kwa kuchukulia sheria wazazi. Kwa niendelee kuwakumbusha wazazi sheria ile bado ipo, na mzazi ambaye hata akifikisha mtoto wake shuleni atachukuliwa hatua.